Kocha Maximo, mnakwenda katika michuano ya RBA. Kuna timu ambazo moja kwa moja ushindani ni mkubwa, wamefanya sajili sehemu mbalimbali, lakini pia maneno mengi ambayo unazungumzwa kwamba kufanya vizuri katika michuano ya D-League si kigezo cha kufanya vizuri katika michuano ya RBA.
Ndio.
Hii kauli kwako unaitafsiri vipi?
Stein Warriors ilikuwa ni timu geni. Tuliingia kwenye D-League ikiwa ni timu geni. Tumekuta timu kongwe pale nyingi. Tumekuta Magnet, nafikiri Magnet tulikuwa tumekuta Yellow Jacket ni timu ya muda mrefu ambayo ni jogoo wadogo, kwa maana ya timu ya vijana ya wadogo. Tumekuta timu kongwe Kurasini, tumekuta Chang'ombe. Hizo ni timu kongwe. Kwa mfano Kurasini timu ambayo imeshachukua mpaka RBA within these 6 years, ndani ya hii miaka 6. Sio kwamba ni miaka ya nyuma, hii miaka ya karibuni.
Miaka karibuni hapa.
Kurasini imesha kuchukua mpaka kombe, tumezikuta D-League. Sisi tumecheza final na ugeni na ndio mwaka wa kwanza. Na haya maneno sio mageni mjini ya kwako ulioniuliza, sio mageni.
Sio mageni mjini.
Kwa sababu sema bana timu yenyewe ndio inaanza, itakuwa nyinyi mnapajua ligi ni ngumu. Lakini sio tu kwamba tuliishia kupanda tukiwa nafasi ya tatu. Tulikuwa ya pili na tulicheza finali. Sasa kwa nini tulionekana ni wazuri? Kwa sababu tulijua D-League ina timu kongwe, Kurasini, Chang'ombe, timu nyingi nzuri zipo, Mgulani, Okchonani wale, timu ya jeshi ile, la kujenga taifa. Yellow Jacket, si ndio? Hizo timu ambazo sio timu ndogo. Lakini sisi tulijua ili tuwabiti ni kuwa bora zaidi. Kwa hiyo tukafanya usajili mkubwa zaidi. Sisi ukiangalia wachezaji wetu wa D-League, hakuna ambaye amecheza D-League. Wachezaji wote tuliochukua Stein Warriors ni wote wamecheza RBA ndio wamekuja kucheza D-League.
RBA.
Nafikiri utaona how serious we are. Kwamba sisi hata sisimizi tunaua na nyundo. Hatuangalii kama kidole kitauma au la.
Hamtaki mchezo
Ndicho kilichotokea. Kosa tumepanda RBA imekuwa ni 2 times. Tumeweza kuweka kikosi kizuri kusaidiana na wale ambao wamepandisha timu ambao nao ni wachezaji wa grade A kwa sababu wao wamecheza RBA tayari. Kwa hiyo tumekutana na hao wengine wapya ambao pia ni wapya kwa jina lakini sio wapya kwa sababu wengi wamekuwa pamoja, wengine urafiki ni wa siku nyingi. Kwa hiyo tu ni wamebondi. Ligi itakuwa ni ngumu na ndio maana tumeweka uwekezaji mkubwa. Tuna imani ligi ni ngumu ila tumeweka uwekezaji mkubwa ili tuweze kufanya vizuri hata RBA kama tulivyofanya vizuri, japo muda mpaka wa Jumapili upo.
katika D-League.
Yaani jamaa zangu wale tunaofungwa nao
Kampala.
Kampala muda wanao. Nafikiri mmenielewa. Yaani muda wanao bado. Kwa lolote kwamba bana sisi hatutokei mvua huku daraja limekatika, hata kama wana daraja wanatoa kisingizio tu chochote. Sisi bana hapana, huku daraja letu limekatika, sisi hatuwezi kuja. Hizo pointi wapewe bana basi. Lakini sisi kama itatokea daraja litakatika, sisi tutakwenda kucheza hiyo mechi Kampala.
Mtafuata wao.
Tutakwenda kuicheza kwao kule.
Hakuna njia yote ambayo wanaweza kuikimbia Stein Warriors.
Ewa.
Iwe jua, iwe mvua.
Sisi tutakwenda kule. Na ikitokea kwamba kumekuwa na mvua kabisa viwanja havipo, sisi tutalipia hata pale Don Bosco, hata kama wana matengenezo tu. Au tutaenda hata kule Masaki.
Kikubwa kipigwe.
Sisi mechi ichezwe Jumapili, tumalize biashara iishe hapo. Tumeelewa vizuri.
Nakuelewa. Nakuelewa kocha Maximo.
Na kuna surprise kubwa sana kuhusiana na kiti. Watu waje Jumapili waione Stein Warriors. Nilivyokuambia tumewekeza mkuu, sio kuwekeza tu.
Ndio.
Sio kuwekeza kwenye wachezaji kina Iverson Luya, kuwekeza kwenye nyanja tofauti tofauti. Sisi jezi moja inaweza kanunua jezi 30 za watakazovaa wengi kwenye ligi ya RBA safari hii.
Naomba hapo urudie ambacho umekizungumza kocha Maximo. Jezi ambazo mnazitumia katika michuano ya RBA, kikosi cha Stein Warriors.
Jezi moja si 180,000 mpaka 160,000 Zanzibar.
Ndio.
Sisi jezi yetu moja katika tatu tulizokuwa nazo, unaweza ukanunua jezi zilizopungua 25 za kati ya timu nyingi watakazovaa kwenye msimu wa RBA. Kwa jezi zetu tatu zinaweza zikanunua jezi pia 4 4 za watu wote watakaoshiriki RBA, wanaume na wanawake.